Mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini Young Africans wanaendelea kuwashangaza na kuwaduaza watu juu ya usajili wao. Taarifa zao zimekuwa za siri, lakini sasa tumeanza kupata taarifa za uhakika kutokea kwao na nini hasa ambacho wanakikusudia kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hakika kuna watu maji wataita mma hii na kuambia uichukue leo hili, usije ukaniuliza baadaye kwa nini ulisema hivi Cisco. Na maanisha kwa maana ya Yanga wamedhamiria kufanya usajili mkubwa kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo naweza kujinasibu kusema, lakini kabla sikujuza chochote juu ya usajili wa klabu ya Yanga, hasa taarifa kubwa mpya ya mchezaji ambaye anatarajiwa kushuka pale, naomba nikupatie kidogo tu taarifa njema kutokea Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zile zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani upate kitu kizuri bora na bomba kwa gharama nafuu mno. Stephen Mapunda Garincha, uko vizuri?
Ya, mimi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Mungu ni mwema, silalamiki.
Afya yako pia ni njema kweli kweli.
Yaani silalamiki hata kidogo.
Ndio bwana, pole pia kwa majanga ya msiba ambayo umekutana nayo, lakini pia karibu tena kazini.
Ndio. Ndio.
Ni changamoto za maisha.
Ya.
Tunasema tu ya kwamba kila nafsi lazima ionje mauti, mbele yake mama yetu, nyuma yetu.
Kabisa kabisa. Nyuma yetu. Kabisa kabisa.
Mungu ni mwema kila wakati na kwa kila jambo lazima tumshukuru.
Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa kila jambo. Ya, tunamshukuru Mungu kwa maisha yake.
Sawa.
Ya.
Sasa Steven Mapunda Garincha, mezani hapa pia kuna taarifa kubwa kweli kweli. Taarifa ya mwamba ambaye yuko mbioni kujiunga na klabu ya Yanga kwa maana ya Thulani Gumede, umri wa miaka 25, Richards Bay ya pale Afrika Kusini ndio timu ambayo anatokea. Ni winga huyu ama unaweza kusema mfukuza upepo kutoka South Africa.
Yeah.
Chuma hiki muda wowote kinakwenda kumalizana na klabu ya Young Africans. Tujuze namna ambavyo namfahamu na nini hasa ambacho nakijua kuhusiana na yeye.
Yeah, of course ni mchezaji ambaye ni kariba ya aina ya mtindo wa kocha mpya wa Young African, anapenda kucheza.
Yes.
Young Africans kwa sasa wameweza kumsajili huyu kocha mpya ambaye anapenda sana mpira wa kasi, lakini pia anapenda kuposesi mpira kwa kiwango kikubwa, lakini pia amekuwa ni muumini wakati mwingine wa kuweza kutumia wachezaji wa pembeni, kwa maana ya kwamba mawinga. Kwa hiyo kwa aina mchezaji ambaye anaweza kumuintroduce ni mchezaji ambaye anaweza akamsaidia yeye kuweza kumpa matokeo yanayoweza kumletea tija.
Yeah.
Na ukimwangalia mchezaji huyu Thulani ambaye ni miaka 25, amezaliwa tarehe 15 mwezi wa 6 2001.
Yes.
Ni mchezaji ambaye bado hali yake ya kupambana bado iko juu, ingawa anacheza katika timu ya daraja la kati pale nchini Afrika ya Kusini, Richards Bay, ambayo ukiangalia kocha huyu ni kocha ambaye pia ameweza kuhudumu kwa muda mrefu katika viunga vya Afrika ya Kusini.
Yes.
Kwa hiyo ameweza kupiga jicho hilo na kuweza kumuona. Ni mchezaji ambaye ana kasi sana, ni right winger, ana kasi sana na ana uwezo hata wa kutumia mguu wake wa kulia akitokea upande wa kushoto. Ni mchezaji ambaye yuko vizuri zaidi, lakini pia ni mchezaji ambaye anaweza pia kukaa katikati akicheza kama namba 10 na namba 9. Na kocha huyu wa aina mfumo anaopenda kucheza ni kocha ambaye wakati mwingine anaweza asiingie na namba 9 pase, akaingia na viungo washambuliaji, alafu hapo hapo akapatikana force number 9. Kwa hiyo ni muumini wa mpira wa namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa mchezaji huyu ambaye wanamwania kutokea pale Richards Bay, ni mchezaji ambaye wanaona kabisa kwamba anaweza akaenda kuwasaidia zaidi. Na dili limekaaje? Ukiangalia Dili hili ni kwamba tayari yeye alikuwa na mkataba na Richard Bayi wa miaka 2 na Young Africans ambacho wamekifanya, wameshazungumza na mchezaji, wameshazungumza na management ya mchezaji na kila kitu kipo sawa kwa upande wa Young Africans na kwa upande wa mchezaji. Lakini kwa sasa kilichopo ni namna ya kuweza kuzungumza wa klabu ya Young Africans pamoja na Richard Bayi kuweza kukubaliana namna ambavyo wanaweza wakavunja mkataba wa miaka 2 ambayo mpaka hivi sasa anayoitumikia Richard Bayi. Lakini pia ukiangalia Young Africans wao wameweza kuintroduce mkataba wa miaka 2, kwa maana kwamba wameweza kumpa ofa hiyo ya miaka 2 na kuweza kumpa dau nono zaidi ambalo hajawahi kulipata yeye mwenyewe, ingawa katika maisha ya South Africa kila mmoja anafahamu kwamba rate ya South Africa ipo juu sana, lakini upande wa Young Africans wameweza kumpa rate ambayo imeweza kumshawishi na yeye pia kuweza kuja klabu ya Young Africans. Na kama unavyojua kwa upande wa South Africa, klabu ambazo zinaweza zikaweza kumuintroduce mchezaji katika klabu za Afrika ni Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates, lakini pia na Mamelodi Sundowns. Ukienda Stellenbosch ambao kwa sasa ndio imeanza kuibukia, TS Galaxy hivyo. Lakini timu zingine zimekuwa na wakati mgumu sana kuweza kumuintroduce mchezaji katika soka la kiushindani la kimataifa. Kwa hiyo naye pia mchezaji amekuwa na shauku kubwa ya kuja kucheza Young Africans ili aweze kupata nafasi ya yeye kuweza kujitangaza, lakini pia watu waweze kuona kipaji chake hususan katika michuano ya kimataifa. Na kama unavyofahamu kwa sasa Young Africans wanakwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika na wamekuwa na wakati mzuri kwa sababu miamba mingi safari hii haipo kwenye klabu bingwa barani Afrika akiwemo National Ahly pamoja na CR Belouizdad, lakini pia Kaizer Chiefs naye pia hayupo.
kabisa,
Ukija kuangalia mtu kama MC Alger naye pia hayupo. Kwa na miamba mingine mingi ambayo kwa sasa haipo, na hiyo wameweza kuwa sehemu ambayo wanaweza wakawatisha na wanaweza kukrosi kitu ambacho kinaweza kikaletea kitu kizuri zaidi kwa upande wa Young Africans kwa kuweza kusajili wachezaji ambao ni makinda kama hawa.
Sawa bana, mambo ni mazito kweli kweli, lakini watu wengi wamekuwa na maswali mengi Steven Mapunda Garincha, wakiwa wanauliza kwa nini Yanga wanasajili wachezaji wengi wanaotokea pembeni kwa maana ya mawinga. Nini hasa ambacho mwalimu anakusudia? Kwa sababu 70% ya wachezaji ambao wanahusishwa nao ni wachezaji ambao wanatokea pembeni kwa maana ya mawinga, tena mawinga asili kabisa.
Ya Manqoba Mngqithi ni kocha ambaye anapenda zaidi kupiga soka la kasi, lakini pia kutokea pembeni, lakini pia wakati mwingine kocha huyu amekuwa na wakati ambao unaweza usimuelewe kwa maana kwamba akiwa katika eneo la kiwanja anapenda sana, ana utamaduni sana wa kuweza kutokea pembeni. Na pia kwa upande wa Young Africans kipindi huko Miguel Gamondi ulikuwa unaona kwamba walikuwa wanacheza pasipokuwa na winga pase na alikuwa anapata matokeo, na watu wengi walikuwa wakiuliza sana maswali yao, inakuwaje unacheza bila winga? Lakini ukimwangalia huyu mfumo wake ni sawa, mfumo wake pendwa ni 4-3-3, lakini mara nyingi pia huwa anapenda sana kupata makali kutokea upande wa pembeni, na hata ukiangalia wingers wengi ambao wanahusishwa naye ni mawinga kutokea upande wa kulia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana hatari zaidi akiwa anatumia winga wa upande wa kulia, kwa sababu anajua ndani ya Young Africans tayari wanaye Allan Okello, ni mzuri kwa kutumia mguu wa kushoto, hata ikitokea kwamba kwa matumizi akaanzia kutokea pembeni amekuwa bora sana. Ki Azizi ambaye pia anahusishwa kurudi, naye pia ana matumizi mazuri sana ya mguu wa kushoto. Lakini pia ukiangalia Piod Pacome Zouzoua kama atakaporejea katika utimamu wake, pia naye amekuwa mzuri pia akiwa anatokea pembeni. Kwa hiyo kwa sasa wanatafuta right winger ambaye anaweza kuja kuleta changamoto ya kutosha kwa kina Edmund John pamoja na mawingers wengine ambao wapo ndani ya Young Africans. Na isitoshe ukiangalia kwa sasa Clement Mzize bado hajatengamaa kuweza kurudi kwenye soka la kiushindani. Kwa hiyo lazima aweze kutafuta mbadala ambaye anaweza akacheza kama Mzize, akacheza pembeni, lakini pia akawa na uwezo wa kusimama katikati ili kuweza kuokoa.
Cha Mzize kwenye majeraha yake Steven Mapunda Garincha, kuna kitu cha kujifunza kwa Mzize. Unajua kuna vitu havijakaa sawa.
Japokuwa vizungumzwi. Kuna vitu vilikosewa kwa Clement Mzize kwenye operation yake. Na sasa kuna kitu cha kujifunza. Na ndio maana umeona Pacome Peodoh Zouzoua yeye anapelekwa zake
Ufaransa.
Ufaransa. Kwa Mzize kuna somo yangu amelipata. Na kuna vitu pia vya kujifunza. Mimi niseme ni kushukuru sana Steven Mapunda Garincha kwa uchambuzi wako mzuri. Nadhani tusubiri tu kuona je mchezaji atatua ama pia atazidiwa nguvu. Maana siku hizi shughuli imekuwa nzito kweli kweli kwenye usajili. Kila timu Afrika inataka ijionyeshe kwamba yenyewe ni nani. Basi tukutane tena muda na wakati mwingine. Mapunda, kuna cha kuongezea?
Kikubwa tu ni kwamba kwa sasa Young Africans wanafanya usajili kwa siri kubwa sana.
Yes.
Na wamekuwa ni watu ambao wanapigisha shoti kweli kweli. Kwa hiyo watazamaji wetu waendelee kuwa makini na kuendelea kutufuatilia vyanzo ambavyo vina umakini mkubwa, kwa sababu sisi ni watu ambao vyanzo vyetu vinakuwa vina uthibitisho wa kutosha. Na kama unavyofahamu kipindi hiki cha usajili inawezekana dili ikabadilika muda wowote, saa yoyote, sekunde yoyote Lakini kwa taarifa ambazo zipo mpaka hivi sasa ni kwamba tayari Young Africans wanajihusisha na Thulani Gumede ili aweze kuja kuongeza kitu katika viunga vya Jangwani.
kabisa. Sawa, basi na mimi niseme tu asante na ongera, endelea kutuchagua, tutakupatia taarifa nzuri bora na bomba na zile ambazo zitagonga mwamba tutarejea tena hapa kwa ajili ya kukupatia mrejesho, lakini tuna uhakika na hizi ambazo tunazizungumza. Tetesi ni makubaliano ya pande tatu, pande mmoja wa mchezaji, upande wa timu inayomhitaji, lakini upande mwingine inakuwa ni timu ambayo inamiliki. Mfano Young Africans kwa sasa sio tetesi za pande mbili, hapana. Yanga wanavunja mikataba na wachezaji wengi, sio wale ambao walikuwa huko wameshamaliza mpira, wako wanatumia pension yao ndio uende kuwashawisha. Hapa Yanga wameamua kuvunja kabisa sanduku na kibubu, wanaacha kazi, wanafanya kazi. Kutana tena muda na wakati mwingine, itoshe tu kusema wailalika
masalam.